Amua kutokula nyama, japo inaeleweka kususia chakula hiki hasa kutokana na sababu za kiafya. Wataalamu wanasisitiza kwamba sio jambo la busara kuchukua hatua hii, hasa ikiwa hazikudhuru kiafya. Hii ni kwa sababu, msikilizaji, mwili unahitaji virutubisho vinavyopatikana katika chakula hiki ambapo ni nyama. Aidha pia msikilizaji, wanasisitiza kwamba kila kikundi cha chakula kina umuhimu. Madini ya iron ni kirutubisho muhimu ambacho kinahusika na shughuli za kuzalisha damu. Ikiwa haupati madini haya, msikilizaji, ya kutosha, basi kiwango chako cha damu, yani hemoglobin, kitaweza kupungua. Unaona? Kwa hivyo kutokana na sababu hii msikilizaji, ama kutokana na sababu kuwa hemoglobin husafirisha ile oxygen katika tishu za mwili, kiwango chake kikipungua, basi mwili unaanza kukumbwa na matatizo ya upungufu wa oxygen, na vile vile pia husababisha maumivu ya kichwa, kisunzi, kuzimia na hata moyo na figo pia kusitisha shughuli zao. Unaona? Kwa hivyo ikiwa una upungufu wa madini ya chuma, basi mbali na chakula msikilizaji, unapaswa kutumia vijalizo vya madini haya ili mwili uweze kuweza kuzalisha hemoglobin upesi na hivyo tishu ziache kukosa oxygen. Mwili hufyonza virutubisho vya chuma msikilizaji upesi kutoka kwa nyama zaidi ya vyakula vingine. Kwa hivyo kutokana na sababu hii msikilizaji, kuwa umeamua kutokula nyama, basi itakubidi upate virutubisho hivi kutoka kwa vyakula vingine kama vile maharage, pojo, soya, mboga za kijani, kuna matunda msikilizaji, alafu yaliyokaushwa kama vile zabibu kavu na nafaka zilizoimarishwa kama vile unga wa ugali. Kwa hivyo endapo hautapata virutubisho msikilizaji vinavyohitajika hata baada ya kula vyakula hivi, huenda ukapungukiwa na damu mwilini na kuanza kushuhudia yale matatizo kama vile kisunzi. Ikifikia hapo inabidi muone daktari. Kwa hivyo kwa wale ambao wanasema labda nyama si nzuri nini nini, unless inakudhuru msikilizaji ndio unaweza kuacha. Lakini kama haina effect yote, maana watu wengine wanakuwa na reaction wakila kama nyama, unakuta mtu anatoka na vitu kwenye mwili, mambo kama hayo, yani allergy. But if haikusumbui, ni muhimu uweze kutumia nyama. Unaona? Kwa sababu nyama iko na madini pia ambayo inahitajika uweze kuwa nayo katika mwili wake. Kama tulivyosema, kile kiwango cha damu ambapo ni hemoglobin kitaweza kupungua. Kwa hivyo wengine wanakula sana unaambiwa, lakini red meat upunguze kiasi, but white meat unakula kwa zaidi, unaona. Lakini si ati uache kabisa kula nyama. Kwa hivyo ni kitu ambacho unafaa uweze kuconsider kwa sana. Na hicho ndicho kidokezo cha afya siku hii ya leo.